Haleluya kanisa. Amen. Ndiyo, leo ni Jumapili nyingine yenye baraka na fanaka tele. Haleluya. Amen. Leo tunaenda kumwangalia mmoja mmoja dhambi zake na kutubu. Haleluya. Amen. Ndiyo, mwenye dhambi utanyosha mkono juu, utataja dhambi zako, utatubu, moyo wako Bwana atausafisha. Haleluya. Amen. Tunaanza na nani hapo?
Ni mtumishi kwa na dhambi mwezi uliopita nilibahatika kudhulumu watu.
Ndiyo. Ndiyo. Oh, haleluya. Haleluya kanisa. Amen. Ndiyo.
Mimi sina dhambi kubwa sana.
Ndiyo.
Mimi nilituma voice note kwenye group la viziwi. Basi.
Ndugu yangu, hiyo dhambi inasamehewa na Bwana akaipokea.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mimi naomba nitubu.
Ndiyo.
Nilimchinja kuku mguuni mpaka akafa.
Ndugu yangu, kwa Bwana hakuna dhambi kubwa wala ndogo, umeenda kusamehewa. Namuona kuna mtoto mdogo kanyosha mkono, tumsikilize.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mimi mtumishi nilimlisha kuku chakula kingi mpaka akafa.
Namuona kuna kijana hapo, njoo uongea tu, usiogope kijana wangu. Kwanza tumpigeni makofi anapoanza kuongea. Sawa. Tumsikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya kanisa. Mimi binafsi kwa sababu nimeona wenzangu wamesamehewa hapa, wameongea ukweli na mimi nitaongea ukweli wangu bila kuficha.
Ndio. Safi, Bwana anataka hivyo.
Cha kwanza,
Ndio.
nilikuwa kibaka, nimeiba sana. Kuna muda magitari alikuwa anapotea huko kanisani bila kujua anaenda wapi. Nimeomba niwe mkweli leo ni mbona, haleluya.
Sikiliza kwa umakini baba.
Kuna ilikuwa juma ngapi ile mkawa mnauliza nani ameondoka kile kinanda, wote kila mtu akawa hajui. Kile kinanda kwa kweli nilihusika kwa namna moja au nyingine.
Naomba nishikie.
Naomba mnisamee, ila nimekuja mikononi mwenu, naomba mniombee toba. Haleluya.
Yaani ndugu yangu, kuna vitu vya kumwachia Bwana na vitu vingine sio vya kumwachia Bwana. Ndugu zangu, naomba msinifikirie vibaya. Huyu tukimwendekeza ataturawiti hadi sisi huku.
Sikia, sikia, ngoja.
Umenielewa?
Unasikia?
Wewe utaturawiti.
Sikia ni sasa.
Wewe utaturawiti.
Ngoja sikia. Mimi mtumishi sikia. Mimi nilikuwa naongea tu hivyo ili watu waone nimetoka mbali. Sijafanya vitu vyote. Mimi
Basi sawa, sisi tutaongea na wewe, utaongea na jamhuri.
nilikuwa nataka watu waone nilivyotoka mbali.
Sasa umetoka mbali, utaongea wewe wakuone.
Utaongea na jamhuri wewe. Hamtaniwi, hamtaniwi.
Sisi kutania sisi halipo.
Ni hamtaniwi wewe.
Sisi halipo swala wewe uje kutania. Nani huyu mlinzi yuko wapi?
Hadi wewe mtoto mdogo na
Hebu mbebeni huyu. Mbebeni huyu, namuomba mbebeni. Aende ndugu yangu. Ndugu zangu nisikilizeni. Tukimwendekeza huyu, hii mchezo yake ya kunani nani, sisi sote hatuko salama hapa.
Ndio.
Mmenielewa? Na ngoja hebu tupige simu tuone kama huyu mlinzi kamfikisha polisi. Simu yangu iko wapi?
Angalia vizuri.
Nilikuwa nayo tu muda sio mrefu hapa. Yaani naanza ibada ipo. Nani? Hebu niazime simu tumpigie.
Hii hapa, mpigie.
Tujaribu kupiga simu yangu tuone inaita. Hebu twa nani? Tujaribu tu. Wakati ibada inaanza nikasema nizime simu. Hapa hapa niko nani?
Halo, nitakupigia, niko napelekwa kituoni hapa.
Jamani, ibada mimi naomba nipate simu yangu. Naomba nipate simu yangu.